Hujambo mtazamaji wa TVE, ni kushukuru kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Karibu sana katika kipindi cha Kilimo Kwanza wiki hii. Hapa tunaziangalia fursa zilizopo katika sekta hii muhimu katika ukuzaji wa uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa taifa na ustawi wa chakula hapa nchini na duniani kwa ujumla. Maana mnapozalisha, mnapolima vizuri, ndivyo ambavyo mnauza ndani, mnajitosheleza kwanza kwa chakula, mnauza ndani, lakini pia mnaweza kuuza kwa nchi jirani na mataifa mbalimbali. Ungana nami mtazamaji Scholastica Mazula, mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi hiki cha Kilimo Kwanza hapa TVE. Director wa kipindi ni Omar Juma. Na wiki hii mtazamaji, kipindi cha Kilimo Kwanza kinahitimisha safari yetu hapa mkoani Dodoma. Kama nilivyokuambia, tulikuwa tumeweka kambi katika kuangalia shughuli zinazofanywa na kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO, ambao ni miongoni mwa wadau wakubwa wa ufugaji nchini, ambapo kwa wiki hizi mbili mfululizo tumekuwa nao tukiangalia namna ambavyo wanavyochangia kukuza na kuboresha shughuli za ufugaji hapa nchini. Mtazamaji, kama ulivyosikia na kuona kwenye vipindi vilivyopita, ni kwamba ranchi ya Kongwa ambayo ina ukubwa wa hekta 38,000 na jumla ya ng'ombe 13,106 pamoja na ranchi nyingine zilizo chini ya NARCO zinajivunia kwa kuwa na usimamizi mzuri ambao umechagiza uzalishaji wa nyama nzuri na yenye viwango na ubora unaohitajika katika nyama. Katika harakati zetu za kuandaa makala hizi za kilimo tukiwa hapa Dodoma, tulibahatika pia kukutana na ziara ya Katibu Mkuu Taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambao kimsingi ilani yao ndiyo inayotekelezwa na serikali iliyopo madarakani hivi sasa, ndugu Daniel Chongolo, ambaye pamoja na mambo mengine yeye anaitazama NARCO kama chombo sahihi ambacho endapo kitasimamiwa vyema basi kitaleta maendeleo na mabadiliko katika ufugaji hapa nchini.
Niseme kidogo kwenye hii. Kwanza niwapongeze kwa hiki mnachofanya, lakini wizara ya Mifugo na Uvuvi, eneo la mifugo bado tuko nyuma kwenye kuwawezesha wafugaji wa kawaida kufuga kibiashara. Bado wanafuga kienyeji sana, na hilo sio kosa la wizara, kwa sababu kwa kweli tumekuwa na wizara kwa muda mfupi sana. Wewe tunaamini sasa, wewe Prof uko pale, wewe ni mbobezi wa nyama, si ndio? Unajua tija ya uzalishaji wa nyama na biashara inavyoenda. Mimi niseme, mimi nimebahatika kukaa kwa wafugaji kweli kweli kule Longido, wanafuga kimaskini sana, lakini sio maskini. Ukiwaona naona mtu ana ng'ombe 1000 lakini analalia ngozi. Mtu ana ng'ombe 500 lakini hawezi peleka mtoto shule kwa sababu hajui kama ile alionayo ni fedha. Nadhani sasa ni wakati mwafaka, si tu kuangalia uzalishaji wa hay na silage kwenu, nendeni mfikiri sasa kutengeneza elimu na kupeleka mbegu kwenye maeneo ya malisho ya wananchi. Mkipeleka mbegu kwenye maeneo ya malisho ya wananchi ambaye yametengwa kwa ajili ya malisho, yakienda wakati wa masika wakamwaga ile mbegu, wakati wa kiangazi wanakuwa na uhakika wa malisho huko, na unenepeshaji unaanza na chaini hiyo kuanzia huko huko na kuja huko. Wakila majani ambayo ni majani mazuri na yaliyotengenezwa kwa ajili ya mifugo, wakija huku hupati shida ya matatizo ya nyama ambayo utaipokea na kuizalisha. Kwa nadhani programu ya msingi wakati mnafanya hiyo ya kwenu, na mimi nitaibeba nitaiwekea msukumo kuhakikisha hilo linatokea. Lakini bahati mbaya nikienda nikasoma nikajiridhisha, tukiweka msukumo wa nyinyi kupata hiyo fedha, mjue hiyo fedha tutaifuatilia mpaka tone la mwisho, ili tujiridhishe na kile mlichotuahidi kwamba inaenda kufanya nini, kuzalisha zaidi na kuleta tija zaidi. Sababu sasa hivi hamna fedha ya kwenda kuizamisha. Fedha ya kuzamisha ilikuwa ni ya historia, sasa hapana. Tunataka tuone fedha inayoleta matokeo. Na NARCO ina uwezo wa kuleta transformation ya ufugaji na uzalishaji wa nyama nchini. Wewe uko hapo sasa, mimi sitegemei kuona mambo ya historia. Tunajua mambo yatakuja kisasa na tutaona tija. Tuliona ukiwa na ukaguzi wakati ule ni mkurugenzi wa nyama na nini, bodi ya nyama. Sasa tunategemea wewe sasa ndio mwenyekiti pamoja na katibu mkuu na timu ya wizara mkiongozwa na waziri, tuone matunda ya kunufaika nchi yetu na mifugo tulionayo. Tanzania ni ya pili kwa mifugo Afrika.
Tunaongozwa na Ethiopia, lakini Tanzania hatuna uzalishaji hata wa 1/10 wa ngozi kama inavyozalishwa Ethiopia. Uongo? Tumemleta yule bwana ambaye ndiye anazalisha ngozi China, nani Ethiopia, ambaye ana soko dunia zima. Sisi tukitengeneza msukumo wa kuzalisha nyama, tukatengeneza msukumo wa kutunza ngozi yetu, tija yake itakuwa kubwa sana. Na naamini mkuu wa mkoa, na wewe ulienda Ethiopia? Ulienda? Ukaenda kuona? Ala, hujaenda kwenye kongani ile ya uzalishaji wa ngozi? Basi siku nyingine muende muone. Mimi nimebahatika kuona, ni jambo kubwa, lina tija kubwa na linafungua fursa kwa Watanzania. Wananchi wetu wana ng'ombe, ngozi wanaitumia kuanikia ulezi, kuanikia mahindi, kuanikia alizeti. Ngozi ni biashara, pembe ni biashara, kwato ni biashara, kila kitu kwenye ng'ombe ni biashara. Tutengeneze mazingira ya kuweka msukumo huu. Hapa mmeanza, tunawapongeza, lakini tunaomba kasi iwe kubwa. Na msiishie kuwa na ng'ombe kwa ajili ya uzalishaji hapa. Zalisheni mbegu sasa kwa ajili ya kusambaza kwa wananchi. Ninajua Heifer wananunua mbegu ya ng'ombe bora kwa ajili ya kusambaza kwa wananchi. Wako nani na nani, wengi wanafanya hivyo. Tusiache wanunue kwa watu wa kienyeji wakati sisi kwetu tuna uwezo wa kuwa daraja la kufanya hivyo.
Mtazamaji, ng'ombe wanafugwa kwa ajili ya maziwa, nyama, lakini pia mazao mengine kama ngozi, mbolea na wakati mwingine hutumika kama wasaidizi wa kazi zikiwemo za kilimo. Lakini ni bahati mbaya sana, pamoja na kwamba kuna ng'ombe wengi, lakini ni wale wanaofugwa kienyeji na hivyo kutoleta tija kubwa katika ufugaji kibiashara. Ufugaji kibiashara ninaoangalia hapa mtazamaji ni ule unaolenga si tu kuwa na mifugo bora, bali inayoweza kuongeza ajira na kipato na hatimaye kuwa na chachu ya ukuzaji uchumi wa taifa na hata kuongeza uzalishaji wa nyama na mazao yatokanayo na nyama kwa ndani na nje ya nchi. Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia mifugo Dr. Daniel Mushi alikuwa miongoni mwa viongozi walioongozana na Katibu Mkuu wa CCM Bwana Chongolo katika ziara hiyo, ambaye yeye anaeleza lengo la wizara kuwaingiza vijana katika ufugaji na mipango mingine.
Lengo letu lilikuwa ni kwamba sisi tunaweka vijana hapa shambani, wale vijana wanahitaji capital, alafu wazalishe mifugo kwa wingi, alafu soko liwe ni hili la kwao la Misri, na walionyesha uwezekano huo, lakini kinachohitajika sasa hivi wanataka tujaribu kwanza kupeleka nyama wakaionje pale Misri, na ndio maana tumeshaandika barua kwa waziri wa uchukuzi, angalau hizi trial flight za ndege yetu ya mizigo mojawapo iende Misri, kwa sababu wanataka tupeleke angalau tani 100. Kwa hiyo tunalenga huko, na tayari tumeshafanya arrangement na mwekezaji mmojawapo ambaye ni Chobo. Chobo atapewa, wataingiza capital kwa Chobo, angalau hizi tani 100 zipatikane ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo wanachohitaji ni nyama ya Tanzania ikaliwe pale Misri, wapate test ya nyama ya Tanzania. Baada ya hapo, wametuahidi kwamba watafungulia makampuni mengine yote, kwa sababu mpaka sasa hivi hatupeleki nyama Misri kwa njia ambayo ni formal. Wanachohitaji, bahati nzuri kwa wenzetu Misri, jeshi ndio linalo control nyama kuingia nchini, kwa sababu ni usalama wa taifa, nyama ni usalama wa taifa. Kwa hiyo wametuambia kwamba tukiweza kupeleka hizo flight ambayo ni mara mbili, kwa sababu ndege yetu inaweza kubeba tani 50,000 mara moja, tani 50 mara moja. Kwa hiyo tukipeleka mara mbili, mheshimiwa, tukaweza ku access soko la kwao pale, tutafunguliwa sasa Tanzania tupeleke nyama pale. Na kama mnavyofahamu, tunatakiwa kutake advantage ya crisis inayoendelea Sudani na wapi na wapi, kwa sababu walikuwa wanategemea Sudani na walishe mwanzoni, lakini sasa hivi kwa amani tulionayo hapa kwetu sisi tuna stand a better chance kuweza kufeed soko la Misri. Kwa hiyo mpira huko kwetu, mheshimiwa. Hiki ambacho mnakiona hapa NARCO leo cha kuzalisha malisho, tunataka tufike mahali na tunao mpango sisi kama Wizara ya Mifugo kwamba kama ambavyo tunaona kipindi cha njaa nafaka zinasafirishwa nchi nzima kutoka kwenye maghala yetu, tutumie ardhi yetu ya NARCO kuzalisha ghala, kutengeneza ghala za malisho nchi nzima, kwa sababu tunayo ardhi ranchi 15 nchi nzima. Tunachohitaji ni uwekezaji na ambao tayari Mheshimiwa Rais ameshatuwezesha kwa kiasi, na tunategemea tu replicate hii tunayoiona hapa NARCO kwenye ranch nyingine zote hapa nchini, mheshimiwa. Kwa hiyo tutakuwa tunatengeneza ghala la malisho kama ambao tuna ghala la vyakula hapa nchini.
Mtazamaji, miongoni mwa majukumu ya NARCO ni pamoja na kuanzisha na kuendesha mashamba makubwa ya mifugo nchini kama tulivyosikia katika vipindi vilivyopita. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ranchi za taifa Profesa Peter Lawrence Makenga Msofe ambaye yeye ni profesa wa tiba ya mifugo, anaeleza zaidi mipango yao pamoja na changamoto walizonazo ambazo wangependa zitupiwe macho.
Hapa ninao eneo la hekta 38,000.
Na ninaweza nika accommodate ng'ombe wangapi?
38,000 linaweza lika-accommodate takriban ng'ombe 30,000. Tunasema ni unit za mifugo karibu 30,000 kwa sababu ya uwekezaji ambao tunafanya katika malisho. Kama ingekuwa tufanye uwekezaji wowote, ingekuwa inachukua takriban kama nusu tu, kama 15,000 hivi. Na hapa nina furaha kukuambia kwamba unit za mifugo tulizonazo kama kampuni ya Ranchi za Taifa zinafika 13,000 katika eneo la hekta kama 19,000 ambazo tunaziendesha sisi wenyewe. Hapa katika ranchi hii pia tuna wawekezaji ambao wanatumia pia eneo hili kwa ajili ya kuzalisha mifugo. Hao tumewapa eneo la takriban hekta kama 18,000. Kwa sasa hao wanatusaidia mambo mawili. Ni majirani zetu, wengi ni vijiji vimetuzunguka. Kwa hiyo wanatusaidia katika kwanza ulinzi, lakini pia wanapata elimu kupitia katika ufugaji ambao tunafanya sisi. Wao wana ng'ombe takriban kama 15,000. Yeah. Wametuzidi kidogo, lakini eneo la ranchi kwa sasa hivi ni kama vile limeshashiba. Maswali ambayo huwa tunaulizwa ni kwamba mbona ng'ombe wenyewe hatuwaoni? Utaratibu wa kufuga katika ranchi ni kwamba tunaanza kulisha mbali, tunaanza kulisha maeneo ya ndani, alafu ndio tunasogea barabarani. Kwa hiyo unaoona hawa ng'ombe leo tumewaleta makusudi kama gwaride, lakini siku zote wanakuwa wako ndani ya ranchi wakiwa wanalisha.
Na hizi nani za malisho mnazihifadhi wapi kisha zivuna?
Aha, asante Katibu Mkuu. Tuna ghala ambalo linaweza kuhifadhi mikate kama hii 100,000. Na mwaka huu tunatarajia kuvuna takriban bales kati ya 35,000 mpaka 40,000. Lakini mwakani kwa sababu tumeshapata vifaa hivi na tuna mpango wa kuongeza, lengo lilikuwa ni kufika hizo bales 100,000 ambao ndio capacity ya hifadhi yetu.
Nauzia wenyeji.
Kwa mwaka huu tutafanya vyote viwili. Cha kwanza ni kwamba tuna mashamba 15, mashamba 10 ambayo sisi kama Ranchi za Taifa tunasimamia moja kwa moja. Lazima tuhakikishe kwamba wote wanapata malisho, na kwa mwaka huu na mwaka jana kiasi kubwa cha malisho yetu tutatenga kwa ajili ya kulisha mashamba yetu, lakini ziada yote tutaiweka sokoni kwa ajili ya wafugaji wengine. Tuna changamoto mbili tatu ambazo zinatusumbua sasa. Moja wapo ikiwa ni kwamba mtaji wetu si mkubwa sana, lakini hili tunapenda tukuombe utufikishie salamu zetu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Ukipewa mtaji wa shilingi ngapi mnaweza mkafanya maajabu?
Tuna miradi miwili ambayo tumeiandaa. Mradi mmoja wa bilioni 69 unahusisha unenepeshaji na kuwafundisha vijana na kina mama ufugaji. Mradi mwingine una thamani ya shilingi bilioni 5. Tunataka kuanzisha kitu kinaitwa livestock guest houses pale katika ranchi ya Mkata. Lengo la mradi ule ni kupunguza matatizo yaliyopo hasa katika mkoa wa Morogoro, wafugaji wale ambao wamevamia katika bonde la mto Kilombero na maeneo mengine. Kwa hiyo wizara kwa kushirikiana na kampuni yake Ranchi za Taifa inaanzisha huo mchakato ili tukiweza kutengeneza miundombinu. Sasa watu wao wanakuja na mifugo yao, wanakaa kwa muda mfupi, wanaipeleka sokoni. Kwa hiyo kwa namna hiyo tutakuwa tumepunguza sana kwa kiasi kikubwa hayo migogoro kati ya wakulima, wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi.
Kuna mfugaji wa lile bonde kule ana uwezo wa kupeleka sokoni mifugo kwa sababu wao ni prestige.
Kwa makusudi kabisa, ukisikiliza Wizara ya Mifugo na Uvuvi imekuja na mpango mzuri sana wa kufundisha vijana waliosomea taaluma za mifugo, kuwafundisha kwa vitendo uzalishaji, hasa unenepeshaji wa mifugo. Sasa kwa makusudi kabisa wizara inatengeneza aina mpya ya wafugaji, aina ya wafugaji ambao ng'ombe sio rafiki, sio ndugu zao, ambao wanafuga kwa ajili ya uzalishaji. Sasa hao ndio ambao tunawataji zaidi kwamba hawa lengo lao kuanzia siku ya kwanza ni kuwaingiza mifugo sokoni. Sasa tutapata wachache hawa ambao ni wafugaji wakongwe ambao na wenyewe wanafuga kibiashara, lakini lengo ni kutengeneza chaneli mpya kabisa ya wafugaji ambao wanafuga kuanzia mwanzo kwa ajili ya uzalishaji na Na biashara ili kukidhi soko la ndani na soko la nje.
Mradi huo unahitaji bilioni ngapi?
Huo mradi kama nilivyosema, bilioni 69 zikipatikana zinafanya vitu viwili, zina mradi wa unenepeshaji na kufundisha vijana na kina mama. Mradi wa livestock guest house unahitaji bilioni 5,
Maana yake bilioni 74.
Bilioni 74.
Kipewa zinarudi.
Bilioni 74 nikipewa zinarudi kwa namna hii. Ule mradi wa ambao unahitaji bilioni 69, zikiingizwa bilioni 69 mwaka wa kwanza tunatarajia kuvuna bilioni 80. Kwa hiyo kutakuwa na faida ghafi ya zaidi ya bilioni.
Una uhakika Profesa?
Wachumi wamefanya mahesabu wakaniletea mezani kwa mahesabu haya wanayaamini. Sasa lazima mimi niwaamini wachumi kwa kazi ambayo wamefanya.
Eti ni kweli?
Ni kweli mheshimiwa.
Wewe si mchumi?
Ndio.
Ehe.
Alikuwemo.
Kweli.
Ni kweli kabisa, kwa sababu pia hapo bei ambayo tunauza ni bei rafiki sana ya kilo shilingi 8,000, na kwa ng'ombe hao tunategemea kuzalisha tani 10,000. Katika tani hizo 10,000 ukipiga kwa bei hiyo ya 8,000 ambayo ni bei ya soko ya chini ya ndani ya nchi, unapata pesa hizo za bilioni 80.
Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza na unaangalia TVE mtazamaji, ukiwa nami Scholastica Mazula, ambapo wiki hii tunahitimisha mwendelezo wa makala yetu kuhusiana na kampuni ya ranchi za taifa NARCO hapa jijini Dodoma. Baada ya kuzungumza na uongozi wa NARCO, tulibahatika kushuhudia ziara ambayo ilifanywa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Daniel Chongolo. Tukaona nayo si haba, tuone chama kinasemaje kuhusiana na kampuni hii. Mtazamaji, wafugaji ambao ni wapangaji katika ranchi hii wanaishukuru serikali kwa kuwapa vitalu, lakini pia wanaiona changamoto katika soko, jambo ambalo lilisisitizwa pia na mbunge wa jimbo la Kongwa kupitia Chama cha Mapinduzi Bwana Job Ndugai, huku naibu katibu mkuu anayeshughulikia mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi akitolea ufafanuzi suala hilo la masoko na malengo aliyojiwekea ikiwemo mpango wa PPP.
Sisi ni wapangaji ranchi ya Kongwa, tumenufaika ulipoanzishwa mradi, serikali ilipoamua kutupa vitalu kwa ajili ya kufuga, tumeondokana na migogoro ya wakulima na wafugaji. Sasa hivi sisi tunafuga. Mwanzo ilikuwa shida sana hapa ranchi, tulikuwa tunaiba, tunaingia humu. Nimekamatwa mimi mara tatu kwa wiki moja, nikalipa milioni 2 nikiwa na ng'ombe 16. Unaona? Lakini kutoka hapo serikali ilipoamua kutugawia maeneo yale kwa kupanga, sasa hivi karibu na ng'ombe 40 wako vizuri. Tunasumbuliwa na soko. Soko tunapeleka minadani, minadani hakuna mzani. Kwa hiyo wanakuja wateja garagaja, tunawaita sisi Kiswahili cha Kitanzania. Wanakuja wanashika mkia na kukwambia huyu ng'ombe 300,000. Tunaomba serikali ituwezeshe kuweka mizani na kilo kwa uangalifu. Rais wetu ni mwema sana, alisema kazi iendelee na kazi inaendelea, asiwe na shida. Sisi wafugaji tupo pamoja. Sisi kufuga ni chanzo chetu cha kutufanya watoto wetu wasome, sisi tuishi, tujenge nyumba nzuri. Kwa hiyo tuko vizuri, tunashukuru sana serikali.
Asante katibu. Kwa kweli alichosema mimi sina haja ya kuongeza chochote naibu katibu mkuu zaidi ya hili alilomalizia la soko. Tatizo kubwa la ufugaji wa wananchi soko. Ungepata muda siku moja kwenye minada yetu hii uje utazame tu. Yaani uje ushinde pale mnadani uone shughuli iliyoko pale. Huwezi, mwananchi wa kawaida hawezi kufika pale sokoni penyewe na ng'ombe wake, hawezi. Lazima huko njiani akutane na wale garagaja. Wale ndio wanakamata mkia, anasema huyu 300,000. Usipouza kule ndani huuzi. La sivyo utapata bei chini ya hapo. Alafu hao wakishamchukua kwa 300,000, anampeleka hapo hatua 50, yeye anamuuza kwa shilingi 700,000. Na wewe mwenyewe upo unatazama.
Mwaka huu wa fedha ambao tunatembea nao, serikali imenunua mizani 82 na lengo letu ni kuweka mizani kwenye minada yote ya awali ambayo iko 504 nchi nzima, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha wa 23/24 tunaoenda nao tumeweka tena bajeti ya mizani 82. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba ikifika mwaka 25 angalau tuweze kuwa na mizani kwenye minada yote ya awali hapa nchini. Tuna minada ya awali 504, tunayo minada ya upili 16. Kwa hiyo kwa pamoja tunataka mizani minada yote iweze kuwa na mizani. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, Tunashirikiana na wadau wengine kuanzisha mfumo wa masoko ambao utatuwezesha kuepuka hawa magaragaja. Na njia mojawapo ni hiyo ya kuwa na mizani. Of course tutakuwa na objective way ya kupima mnyama ili mfugaji pia aweze kuona thamani ya mnyama ambaye amelishwa vizuri. Kwa hiyo mizani ipo na tunaendelea kuiweka kwenye kila mnada. Lakini mifumo ya kielektronic ambayo itatusaidia kufanya mfugaji awasiliane na mnunuzi kwa njia ya kimtandao, na yenyewe tunaendelea kuibuild kwa kushirikiana na wadau wengine, Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo tupo tumelianza, na kwa uwezesho ambao tunaopata kutoka serikalini tunaweza kufika hayo malengo ambayo ni kila mnada hapa nchini uwe na mizani. Na pia tunafikiria kufanya PPP kwamba sio kwamba serikali peke yake ifanye hiyo. Tumeshaanza kupata maombi kutoka kwa wadau baada ya kuona hii mizani 82 imeingia, kuna wadau wanataka kushirikiana na sisi kununua mizani na kuiwekeza kwenye baadhi ya minada. Kwa hiyo hilo na lenyewe likifanikiwa, tutaenda kwa kasi zaidi, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Katibu Mkuu, anahitaji kasi na sisi tunahitaji hiyo kasi kwa kushirikiana na private sector.
Kama ambavyo umemsikia mdau wa kilimo ambaye anaishukuru serikali kwamba uwepo wa vitalu au uwepo wa maeneo ambayo yako ndani ya ranchi ya taifa umesaidia kupunguza migogoro ya wakulima. Lakini pia umemsikia mbunge wa Kongwa Bwana Job Ndugai naye akitoa maoni yake kuhusiana na swala la ufugaji, lakini msisitizo katika soko. Naam, Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo, mtazamaji, anaitaka NARCO kutanua wigo sasa kuwatengenezea msukumo wa kuzalisha mbegu ili waweze kuziuza kwa wananchi.
Bado tuko nyuma kwenye kuwawezesha wafugaji wa kawaida kufuga kibiashara, bado wanafuga kienyeji sana, na hilo sio kosa la wizara, sababu kwa kweli tumekuwa na wizara kwa muda mfupi sana. Wewe tunaamini sasa, wewe prof uko pale, wewe ni mbobezi wa nyama, si ndio? Unajua tija ya uzalishaji wa nyama na biashara inavyoenda. Mimi niseme, mimi nimebahatika kukaa kwa wafugaji kweli kweli kule Longido, wanafuga kimaskini sana, lakini sio maskini. Ukiwaona naona mtu ana ng'ombe 1000 lakini analalia ngozi. Mtu ana ng'ombe 500 lakini hawezi peleka mtoto shule kwa sababu hajui kama ile alionayo ni fedha. Nadhani sasa ni wakati mwafaka, si tu kuangalia uzalishaji wa hay na silage kwenu, nendeni mfikiri sasa kutengeneza elimu na kupeleka mbegu kwenye maeneo ya malisho ya wananchi. Mkipeleka mbegu kwenye maeneo ya malisho ya wananchi ambayo yametengwa kwa ajili ya malisho, yakienda wakati wa masika wakamwaga ile mbegu, wakati wa kiangazi wanakuwa na uhakika wa malisho huko, na unenepeshaji unaanza na chaini hiyo kuanzia huko huko na kuja huko. Wakila majani ambayo ni majani mazuri na yaliyotengenezwa kwa ajili ya mifugo, wakija huku hupati shida ya matatizo ya nyama ambayo utaipokea na kuizalisha. Kwa hiyo nadhani programu ya msingi wakati mnafanya hiyo ya kwenu, na mimi nitaibeba, nitaiwekea msukumo kuhakikisha hilo linatokea. Lakini bahati mbaya nikienda nikasoma nikajiridhisha, tukiweka msukumo wa nyinyi kupata hiyo fedha, mjue hiyo fedha tutaifuatilia mpaka tone la mwisho, ili tujiridhishe na kile mlichotuahidi kwamba inaenda kufanya nini, kuzalisha zaidi na kuleta tija zaidi. Sababu sasa hivi hamna fedha ya kwenda kuizamisha. Fedha ya kuzamisha ilikuwa ni ya historia, sasa hapana. Tunataka tuone fedha inayoleta matokeo. Na NARCO ina uwezo wa kuwa kuleta transformation ya ufugaji na uzalishaji wa nyama nchini. Wewe uko hapo sasa, mimi sitegemei kuona mambo ya historia. Tunajua mambo yatakuja kisasa na tutaona tija. Tuliona ukiwa na ukaguzi wakati ule ni mkurugenzi wa nyama na nini, bodi ya nyama. Sasa tunategemea wewe sasa ndio mwenyekiti pamoja na katibu mkuu na timu ya wizara mkiongozwa na waziri, tuone matunda ya kunufaika nchi yetu na mifugo tulionayo. Tanzania ni ya pili kwa mifugo Afrika, tunaongozwa na Ethiopia, lakini Tanzania hatuna uzalishaji hata wa 1 ya 10 wa ngozi kama inavyozalishwa Ethiopia. Uongo? Tumemleta yule bwana ambaye ndiye anazalisha ngozi China, nani Ethiopia, ambaye ana soko dunia zima. Sisi tukitengeneza msukumo wa kuzalisha nyama, tukatengeneza msukumo wa kutunza ngozi yetu, tija yake itakuwa kubwa sana.
Nikushukuru sana mtazamaji. Kipindi cha Kilimo Kwanza kinaishukuru kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO kupitia kwa mkurugenzi wake mkuu kwa Kwa mara nyingine tena namshukuru Profesa Peter Msofe kwa ushirikiano alioutoa kwa timu nzima ya kipindi cha Kilimo Kwanza hapa TVE. Na hadi hapo ni kushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi wiki hii, kwa sababu bila wewe basi kipindi cha Kilimo Kwanza na kilimo hakitakuwepo, maana kilimo ni watu na watu wenyewe ni mimi na wewe, na kilimo tunaambiwa tufanye kilimo cha biashara, ufugaji wa kibiashara ili kuongeza tija yetu binafsi lakini pia kwa taifa. Nikusihi ufuatilie mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram TVE Tanzania pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni E-Digital, lakini pia Kilimo Kwanza TV. Kama umekosa matangazo yetu haya, ukiingia kwenye Kilimo Kwanza TV YouTube channel yetu utaweza kuangalia vipindi vyote vilivyopita, au unaweza ukatutumia ujumbe mfupi kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0627192872. Nikusihi sana uendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata. Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza na mimi ni Scholastica Mazula. Kwa leo niseme asante.